Amani na neema Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe daima, na imani ya kwamba uko sawa sawa sana jinsi Mungu ameneemesha, niko sawa, wewe pia u mzima. Basi tumshukuru Mungu, na ninayo furaha ya kukaribisha kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia kupitia lesoni ya shule ya Sabato. Tuko kwenye robo ya tatu mwaka 2024 inayozungumzia kitabu cha Marko. Tangu tulipoanza mpaka sasa tuko tunaona namna gani Yesu alikuja na anakuja kufa hakika kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Basi somo la 12 linakuja likituzungumzia kushtakiwa na kusulubiwa kwa Yesu. Na leo sasa siku ya Jumapili ni somo nzuri ambalo linakuja kama swali ikisema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Ni swali ambalo wanaliuliza Yesu. Pilato anamuuliza Yesu, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi kweli? Basi tuende kwenye Marko 15:1-15, tunaangalia hapa kuna kitu gani ama kuna hali gani ya kushangaza inayotokana hapa. Ni hali ipi ya kushangaza inayotokea hapa na ni masomo ipi ya kiroho tunaweza kutoa? Basi tumkaribishe Roho Mtakatifu atuongoze hakika, afungue akili zetu kuelewa jambo fulani katika somo la leo. Karibuni. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Pontio Pilato alikuwa ni gavana wa huko Yudea kuanzia mwaka wa 26 hadi 36 baada ya Kristo, na hakuwa na tabia nzuri kwa sababu hakuwa kiongozi mwema. Hata matendo yake kadhaa yalisababisha hofu kuu na mshangao miongoni mwa wakaaji wa nchi. Ukilinganisha na Luka 13:1 utaelewa mambo mengi kuhusu tabia ya huyo. Kwa hivyo shtaka ya Kiyahudi dhidi ya Yesu ilisababisha hukumu ya kifo kwa kukufuru tu. Walisema Yesu anajiita Masihi, lakini chini ya utawala wa Kirumi katika masuala mengi Wayahudi hawakuweza kuwaua watu, na hivyo walimleta Yesu kwa Pilato ili amhukumu. Shtaka dhidi ya Yesu mbele ya Pilato haijatajwa, lakini kwa swali ambalo Pilato anauliza tunaweza kuelewa ilikuwa ni kwa nini, kwa sababu Marko 15:2 Pilato anamuuliza, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Fikiria Yesu anapomwambia umesema. Hawa watu, Yesu ni Masihi, Yesu pia ni mfalme. Na hivi jambo la kushangaza ni kwamba Yesu ni Masihi tena na ni mfalme wa Wayahudi, lakini walitaka kukataa toka moyoni mwao ya kwamba hawakutaka kumwelewa ama kumkubali Yesu kuwa Masihi, kuwa mwana wa Mungu aliyetiwa mafuta. Hawakutaka kukubali hilo. Hawakutaka kukubali ya kwamba Yesu ndiye mfalme. Na kwa hivi kwa kujiita Masihi waliona kwamba kile ni kufuru, na wakamleta kwa Pontio Pilato. Lakini Pilato yeye alielewa ya kwamba huyu mtu hakuwa na kosa yoyote, kwa sababu kwenye Marko 15:6 ina njia simulizi ya desturi ya kuweka mtu huru ama mfungwa huru wakati wa Pasaka. Katika Marko 15:9 Pilato anauliza kama wale watu Wayahudi wanataka awafungulie nani. Anasema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Anapojua kwamba wao mwenyewe kwanza hawamkubali kuwa mfalme wa Wayahudi. Hiyo ambayo tulikuwa tunaita ironi. Na ingawa inaweza kuwa hakumaanisha hivyo, hilo linamgonganisha, linamchonganisha, linaleta nisema uchochezi ama linaleta kejeli ama ni mzaa, ni ironi. Wakasema nini? Sisi hatumtaki, tunataka Barnaba. Pilato hapa anaona kwamba viongozi wa kidini walimkabidhi Yesu ahukumiwe kwa sababu tu ya wivu, lakini haoni kwamba kwa kuwauliza tena umati anafanya bila kukusudia kile wanachotaka viongozi wa kidini. Ilikuwa naye kama ironi. Mara nyingi mpendwa, kuna mara tunafikia vipindi vigumu vya maisha. Fikiria wale ambao ni wakuu wa kanisa, waongozi, waandishi, makuhani, wale ambao wanajidai kwamba wanatumikia Mungu. Tuwalinganishe na wachungaji leo, madiakoni na wote wanaotumikia Mungu. Lakini Wanamtumikia Mungu tena wanapanga njama dhidi ya Mungu, hawamuelewi vizuri. Mara unapomtumikia Mungu ni lazima ujifunze kumwelewa Mungu ni nani yule unayemtumikia. Ni jambo la muhimu sana, usije ukamsaliti yule unayemtumikia pasipo kujua ama kwa makusudi. Na hapa kisa kingine ambacho somo lingine ambalo linaliona, huyu Pilato alikuwa na mamlaka ya kusema huyu mtu asisulubiwe, lakini alikuwa akifanya ironi, anajua kwamba hawamkubali kuwa Masihi, lakini anawauliza, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi, ambaye yeye mwenyewe ameona kwamba wale hawamwamini. Kuna mara presio ya watu inatusukuma kukamata maamuzi mabaya. Biblia inasema kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya kufurahisha wale, kuwapendeza, akamfungulia, akawapatia mtu ambaye hana hatia ili kwamba asulubiwe. Mungu atusaidie sana.